Chapter number 12 verses number 3. Basi Bwana, tumeanza vizuri. Wewe umesikia hizo sauti zimeguruma hapo? Mwaka tumeanza vizuri. Wewe kama utaona mwaka haiendi shauri yako. Mwaka sisi tumeanza vizuri na tunaenda tunasonga mbele. Romans chapter number 12 and verses number 3. Maandiko yanasema, kwa ajili ya neema niliyopewa nawaambia kila mmoja miongoni mwenu asidhanie kuwa bora kuliko ipasavyo, bali afikiri kwa busara kwa kulingana na kipimo cha imani Mungu mpa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kuhusu ya kwamba tunahudumu kwa neema, maana nimesema kwamba nataka nizungumze na viongozi ambao wamechaguliwa, wenye wamekuwa pale wakasema kwamba wangeonelea kwamba wao waingie kwenye nyanza zao na wakaweze kusongesha katika mahali ambapo wamekuwa, wakaweze kusongesha mahali, na nikasema kwamba aliye nje ndiye anaona vile aliye ndani anavyocheza. Aliye ndani hawezi jua vile anavyodeliver, lakini aliye nje anajua vile aliye ndani anavyodeliver na anakosoa sana. So anapokosoa sana, siku inafika ambapo tulikaa kwa mkutano jana na tukawaza tukaona kwamba tukitaka kwamba tufanye kazi ya Mungu kwa njia ambayo ni nzuri, ni afadhali kila mmoja akaweze kufanya nini? Kuingia katika kudeliver. Sema kudeliver. Ambia jirani, kama hujaingia hapo utaingia. Karo kidogo tu ni mimi ndio nilimtetea. Walikuwa wamesema Karo, nikasema hapana, Karo ni secretary, kwa sababu Karo ni secretary na Mama Eunice waendelee tu kukua pale kuhakikisha kwamba kazi inaenda sawa sawa, lakini tutafute mtu ambaye amekuwa hapo amekaa kaa awekwe hapo, adeliver ujumbe na adeliver ministry ambayo iko ndani mwake ionekane. Ikishaonekana ikifika mahali tena mwingine atakuja, tena mwingine atakuja, ili tuhakikisha kwamba kila mtu at least afikie mahali panapofaa. Amen. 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 Kabla hujaanza kutoka mbali. Laini ilikuwa inaenda hivi ama hivi? Laini ilikuwa inaenda hivi ama hivi? Ya kutoka. Kabla alikuwa amekalia wapi? Na alitoka, hamkumkumbusha? Mbona hamjamkumbusha? Mnakumbusha Kado, mnaambia Kado, bwana, laini ilikuwa inaenda hivi. Amen. So mkiona hawa watu wanakalishwa na mwingine anakuja hapo, mjua kwamba laini inafanya nini? Amos alikuwa tu hapa. Si ako tu sawa? Wewe uko sawa, lakini Kado ndiye ananisumbua kidogo. Ekado, that's it. Siwezi hubiri kama hujafika hapo, kaa hapo. Injili nahubiri ukiwa hapo kwa sababu usikie vizuri. Amen. Tunahubiri kwa sababu ya neema. Tunafanya kazi yenye mnafanya kwa neema. Ambia jirani neema. Mwambie una neema. Mwambie una neema. Mwambie una neema. Ni sauti yangu ndio natafuta na time inakimbia, sasa sijui kama nitafaulu. Songeni huku hivi kidogo, Jacinta kuja hapo, anaanza kuwa mama mchungaji. Songa tu, songa tu. Jacinta kuja hapo, unaanza kuwa mchungaji. Pigeni makofi Jacinta anapokuja. Laini inaenda hivi. Nyinyi ndio mliamua mkasema laini inaenda hivi. Amen. Jacinta hujafika namna gani? Karo hujafanya kitu. Unamwambia enda. Jacinta. Inawezekana mwaka huu, si lazima iwe mwaka, inawezekana mwaka huu ama mwaka ujao, ama mwezi wa 6 ama mwezi wa 3. Unaona vile Mr. Olwenda anafanya kazi haraka haraka. Amen. Ambia jirani tunataka tuzae bwana. Ambia kanisa ambalo halizai hilo sio kanisa. Kwani iko nini? Wale wanaenda mama Naomi amekalia wapi? Mama Naomi usitoke hapo, unakuaga hapa ama hapa. Haya sasa mnahakikisha mnapanga, mkiona mtu anakuja hapa amerudi huko mnarudisha tu mbele. Laini inaenda hivi. Wale watakaa sana kwa sababu wale watarudi hapa tena waanze kwenda hivi. Ni sawa.
Songa kwa kiti cha mbele, songa kwa kiti cha mbele wewe unayeogopa, songa kwa kiti cha mbele, nataka kuzungumza. Nataka kuzungumza. Tunahudumu mahali penye tunahudumu kwa neema. Kuna neema special. Thank you very much, Stephen. Unakalianga, ulikuwa umefika hapa kwa Margaret, ulifanyaje ukarudi nyuma? Lakini bado laini inaenda tu, itasonga. Laini itasonga, itasonga tu. Alikuogopa kiti. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Amen. Amen. So Paulo anaandikia Warumi, anawaambia namna gani? Paulo anaandikia Warumi, anawaambia kwa ajili ya neema niliyopewa. Unajua ni vizuri mtu kama unaweza elewa ya kwamba kuna neema ambayo umepewa. Amen. Mtu ni vizuri uelewe, Kevin, ni vizuri uelewe that there is a grace on you. Lakini usipoelewa ya kwamba una neema, then uta mess up na vitu vya Mungu sana. Lakini ukielewa kwamba kuna neema ambayo nimepewa ya kufanya kitu fulani, basi ukiingia mahali pale utakifanya vile inavyostahili. Amen. So katika neema nitakuwa nazungumza chini ya neema unapohudumu, vitu ambavyo unafaa uzingatie ama vitu ambavyo unafaa ujue wakati neema inakuwa juu ya maisha yako. Nimeona Eagles tumepewa na Amos akasema kwamba nimemwangalia na nikaona Enoka huyu, nikikaa tu kuchunguza hivi, nikikaa nikimwangalia Enoka atapeleka sisi vizuri na mambo yataendelea vizuri. Nikamwambia ni sawa, umeshasema. Haya, tukaangalia tulipoenda kwa mama, wamama akasema, mama mwenye amesimamia akasema ningependekeza kwamba Caroline, lakini mnasemaje? Tukasema Caroline anabeba vitabu na anaandika. Sasa ukiweka Caroline itabidi kwamba tafute mwandishi. Ni mwandishi ama ni mwandikaji? Ni mwandishi kweli, mwandishi yule. Mwandikaji. Mwandiki. Sasa nyinyi sasa ndio mnaniharibu kabisa, mwandiki. So tukasema tunataka mtu ambaye hafanyi chochote aje hapa. So kwa wanaume peke yake ndio tutatafuta mwandiki. Mwandiki, maana Enoch ni kama amekuwaga mwandiki. Ninyi mmenisahau namna gani? Sasa tunatafuta mwandiki. Na muhakikishe leo umepata mwandiki, na mkutano wa huko nje yenye Amos ataongea dakika 3, mwandiki andike dakika 3. Amen. Na itakuwa vizuri. So kuna neema tuliyopewa, na Paulo akazungumza akasema, kwa ajili ya neema niliyopewa nawaambia kila mmoja miongoni mwenu. Number 1, unapohudumu katikati ya neema ama chini ya neema, jambo la kwanza usidhania kwamba mahali unahudumu you are the only person who is perfect more than others.
Amen.
Anajaribu kwenda haraka kidogo kwa sababu ya save time. Jambo la kwanza, mahali penye unahudumu, usiwahi fika level ukadhani ya kwamba wewe ni bora kuliko mwenye amekuwa pale. Wewe ni bora kuliko mwenye anakuja. Wewe ni bora kuliko yoyote ambaye amehudumu pale. Ukigundua kitu hicho kitakusaidia sana. Hiyo ndio jambo moja ambalo limeinua mtumishi wa Mungu, na hiyo ndio jambo moja ambalo limeshukisha watumishi wa Mungu. Kuna leo watumishi wa Mungu ambao akihudumu utatamani, na kuna wengine akihudumu hautatamani. Kwa sababu gani? Yule ambaye anahudumu mpaka unatamani ya kwamba at least ungekuwa katika hicho kiatu wako ndani na ungehudumu katika ile neema ambayo anahudumu ndani, ni yule mtu ambaye alipoingia katika nyanza ama alipoingia katika leadership ama alipoingia mahali penye amesimama na akaanza kufanya kazi, alijua kwamba mimi nafanya, sio kwamba niko bora. Na Yesu akasema, Yesu naye akasema hivi kwa viongozi. I'm trying to run fast because of the time. Yesu akasema kwa viongozi ya kwamba anayehudumu na aliyeketi ni nani aliye mkubwa? Aliyeketi. Kumbe hamjasoma. Mnataka kunitempt niwapatie maandiko. Sasa mnataka tena nianze kurudi hapo, niwache hapo niende hapa. Yesu akasema anayehudumu na aketie mezani akihudumiwa, anayehudumiwa ndiye boss wa yule ambaye anahudumu. So when you have the grace, wakati neema ya kuhudumu iko juu yako, jambo la kwanza usidhanie kuwa bora, maanake wewe ni mtumishi. So you are there to serve. So wakati uko mahali kutumika, you serve with all of humility. You serve with all of intelligence. You serve with all of your heart. You deliver the message. You deliver the ministry. You deliver what you have been given to deliver. Unahakikisha unakifanya vizuri ili ya kwamba kikatokee Vizuri. Amen. Pastor Paul amekuanga kwa vyombo kutoka kitambo, amekuanga kwa vyombo. Alipofika mahali akadeliver vyombo mikononi mwa nani? Kuna siku Dominic alikuwa akadeliver mikononi mwa Dominic. Dominic akajaribu akatoka tena akarudi hapo, akakuja akadeliver mikononi mwa Addison. Addison anadeliver mpaka saa hii, but kuna siku nyingine Addison anaweza fika mahali sauti ikamshinda, unaona Paul anatoka anaenda, anafika pale, anafix vitu nakuwa sawa. Amen.
Amen.
Amen. Natumia hiyo ya kwamba ili tujue ya kwamba in each and office ambao unajikuta umeingia ndani, sio ya kwamba wewe ni bora, sio ya kwamba wewe unafaa, sio kwamba wewe ndio kidole ambacho kinaonekana kiko sawa. Ndio Paulo akasema mtu asidhanie kuwa bora kuliko impasavyo. So inahitaji namba 2, uwe na kipimo ndani mwako kinachokupasa kufikiria ubora wako, na unafika kwa hiki kipimo na upiti. Amen. Amen.
Amen.
Ndani mwako inatakana uketi chini. Walimu mnisaidie, mnaitanga evaluation ama mnaitanga namna gani? Evaluation. Yaani uketi chini alafu ujirudi, alafu ujiweke kwa meza, alafu ujifanyie mtihani, alafu uone kwamba mimi ninapaswa kuwa hapa, ninapaswa kufika hapa, ninapaswa kuhudumu mpaka hapa, neema ambayo naibeba ninafikisha hapa. Amen.
Amen.
Example nyingine niwaletee. Beria siku moja Beria akakuja akaniuliza, mimi natamani kuimba sana na natokanga nyumbani na nyimbo nyingi sana. Nikikuja nyumbani mwa Bwana kuja, Beria alisema ameniachia hapo. Nikikuja nyumbani mwa Bwana kuja na nyimbo zimejaa. Hata nikisikia ni kama sijasimama kwanza kuimba nasikia zimeanza kumwagika. Lakini nisimamapo kwa madhabahu, nyimbo zingine zinapotea. Ama bado nimeketi nasikia wenye wameenda kuimba mbele yangu wanaimba nyimbo zote zenye nimekuwa nazo. Sasa mimi nabaki sasa naanza kufikiri nitarudia hizo ama nifanye namna zingine mpya zinakataa. Bila akakuja akaniuliza, pastor, nifanye namna gani? Niko sawa ama niko vibaya? Jibu nilimjibu ndio huyo hapa. Jibu nilimjibu nimwambia kwamba uko smart sana na uko sawa. Mungu anajaribu kuonyesha kupitia kwa Roho wake ya kwamba mpangilio wa siku hii nyimbo zenye zitakana ziimbwe ni hizi. Lakini kwa sababu unakosa kufika mbele, mwingine anakuja mbele anaimba hizo nyimbo na haujamwambia, Mungu anakuonyesha kwamba uko kwa program ya uimbaji. So kila ambacho unastahili ufanye ni kwamba uanze kubaka, na ukisikia ukiimba ile wimbo ulikuwa ndani mwako, imba kwa kushangilia na furaha yote na nguvu zako zote. The time will come and the day will come, wakati utafika pale hakutakuwa na mwimbaji atakayeimba hizo nyimbo, na utakaposimama zitapenya kupenya kwa ajabu. Amen. So inatakana uketi chini, jambo la pili, na ufanye mtihani na ujue kwamba mimi hapa ninaweza, mimi hapa siwezi enda zaidi, mimi hapa nina deliver, mimi hapa niko sawa. Nikifika hapa mambo yanaenda sawa, nikifika hapa vitu vinaenda smart. Amen. Amen. Kuna kiongozi ambaye anaweza tuita watu na wanakuja wote. Akisema tukutane, unapata watu wote wamejaa pale mpaka wanakanyagana. Lakini ikifika kuongea anashindwa. That's a leader. Lakini yeye akiwaza, atakana awaze kwamba nina uwezo wa kuita nini watu, lakini sina uwezo wa kufanya nini? Kuongea. Hiyo ndio nasema evaluation. You sit down and then unajirudi. Unaangalia ndani mwako, utakuwa smart. Mimi najua mahali naweza fanya vizuri, najua mahali penye siwezi fanya vizuri. The way you are seeing me, I know the areas nikisimama nitafanya vizuri, and I know the areas nikisimama siwezi fanya vizuri. But I'm a leader. Amen. Amen. So ukifanya hivyo utakuwa mzuri. Number 3 naitafuta. Number 3 pia anasema bali afikiri kwa busara kwa kulingana na kipimo cha imani Mungu aliyompa. Number 3, chunguza kipimo cha imani, level of your faith. Angalia kiwango cha imani ulionayo. Amen. In the book of Romans chapter number 10 verse number 17, the Bible says, and then faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. Chanzo cha imani ni kwamba imani huja kwa kusikiliza. Thank you very much.
Romans chapter number 10 verse number 17. Romans 10:17. Mwenye amepata haraka haraka.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lake Kristo.
Aha. Umesikia? Basi imani chanzo chake ni kusikia. Hiyo number 1. And then inaongeza kusikia huja kwa neno la Mungu. That level of your faith. If you are a leader, kama wewe ni kiongozi na hauingiangi katika mafundisho, hauingiangi katika prayers, hauingiangi mahali mikutano ipo, basi kiwango cha imani yako kiko chini. If you are a leader, ama unaingia kwa position ya kuongoza watu, lakini wewe unaingianga kwa church Sunday peke yake. Kuna watu kikundi tulikuwa na nyinyi, mtakubaliana mimi, kuna watu mlikuwa mna suggest, wengine wanasema hakujagi kanisani kuendelea. Kweli ama uongo? Basi imani chanzo chake number 1 ni kusikia, koma. Ameweka kusikia, ameweka koma. Alafu pale mbele ameanza na safari ya pili kusema kusikia huja kwa neno la Kristo. So if you are a leader, make sure if you have a meeting in the church, uko pale. If you have anything, kuna chochote ambacho kiko katika kanisani, level yako ya imani itapimwa na kiwango cha neno lenye unasikia. Level yako ya imani itapimwa na kiwango cha mafundisho yanayomwagika ndani mwako. Amen. Tulienda Disemba, wiki la kwanza tulienda Nairobi. Nashukuru Mungu kwa watu tulienda nao. Mama Enoch ndio huyu hapa. Tulipokuwa Nairobi tukakutana Mama Enoch. Tulipokutana Mama Enoch nikamsalimia, nikamwambia mmefanya vizuri mkakuja, mmenitia moyo, mmeniinua, mmenisongesha level nyingine, nasikia vizuri, nasikia kuwa pastor wenu. Mama Enoch ndio huyo. Mama Enoch aliniambia nilikuja nikitarajia kitu kigeni, lakini cha kushangaza pastor, sijapata kitu kigeni, nimepata mambo yenye huwa unatuambia. Ndio huyo, mambo yenye huwa unatuambia, vitu yenye huwa unatuongelesha, ndio hao wazee wa miaka mingi wameongea, hakuna kingine tofauti na hiyo. I was happy. I was happy. So kiongozi, hiyo imekuwa namba ngapi? Unajua mimi sina hapa notes. Imekuwa namba ngapi? Number 3. Imekuwa kwamba angalia kiwango cha imani yako. Maana kiongozi kama mimi kiongozi, I'm leading Deliverance Church for the grace of God for now, because God chose me for the right time like this day to be one of the pastors in Deliverance Church. And I must sit under my leaders, to listen to my leaders, to be corrected with my leaders, and then lead other people. So the level of my faith depends kwa kusikiza. Level yangu ya imani haidipendi kwa pesa. Level yangu ya imani haidipendi kwa mavazi. Level yangu ya imani haidipendi kwa vitu vingine. Level yangu ya imani inadepend kwa kusikiza. Na ninaposikiza inadepend kwa kusikiza neno la Mungu. Pastor Paul, huyo ndugu anasumbuka sana, anateseka sana. You can assist him. You can assist him. Anateseka sana. So this is what we need to understand. Amen. Give me Romans. Let's go back to the book of Romans chapter number 12. Give me verse. It was number 3. Give me verse number 4 now. If you are there, my sister.
Inasema, kwa ajili ya neema niliyopewa nawaambia, kila mmoja miongoni mwenu asijidhanie kuwa bora kuliko ipasavyo.
Enda verse number 4.
Kama vile katika mwili mmoja tulivyo na viungo vingi, navyo viungo vyote havina kazi moja.
Alafu number what? Number 4. Number 4, unahitaji kama mtu ambaye unahudumu chini ya neema, mtu ambaye umeitwa kufanya kazi chini ya neema, unahitaji pia ujue ya kwamba tuko wengi katika kanisa hili, tuko wengi zaidi ya makumi, lakini hatuko na level ya kiwango kimoja cha neema. Neema yangu sio yako. Neema ninayobeba sio neema unayobeba. Kuna kitu naweza kifanya na wewe unaweza kifanya kingine. Wewe huwezi fanya chenye mimi nafanya, na wewe chenye unafanya siwezi kifanya. Ndio maana Biblia inasema kama vile katika mwili mmoja tulivyo na viungo vingi, navyo viungo vyote havina kazi moja. Kuna kitu ambacho naweza kifanya, lakini kuna kingine siwezi kifanya.
Huu. Na kazi vile ilivyo nyingi, jana tulifika mahali ndio tukaweka wengine, tulifika mahali tukasikizana na viongozi wenye walikuwa pale, tukasema tufanye namna gani so that kanisa ikue. Wakasema tukitaka kufaulu kama kanisa tuwe tuna reshuffle. Tunaleta mtu anafanyako kazi tunamwangalia, tunaleta mwingine anafanyako kazi tunamwangalia, tunataka mwingine anafanya kazi tunamwangalia, tunataka mwingine anafanya kazi tunamwangalia. Sasa hiyo itasaidia ukuaji wa kanisa. Amen. Itasaidia kuja kugundua kumbe fulani anaweza fanya kazi, ni vile hajapata nini? Opportunity. Sasa angalia maandiko yanasema kama vile katika mwili mmoja tulivyo na viungo vingi, navyo viungo vyote havina kazi moja. Amen. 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 Funga macho. Funga macho. Wakati wanaangalia ndio maana nimesema mara mbili. Funga macho. Wewe kijana wa nguo ya green, nimesema funga macho. Funga macho. Nikihesabu mara tatu utafungua. Enoka nimesema funga macho, close your eyes. 1, 2, 3. Fungua macho. Nilikuwa nimefanya namna gani? Nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa nafanyaje hapo? Wakati ulifunga macho ulikuwa unafanyaje? Yeah. So unaona macho yako kwa mwili na unayachukua tu kwamba ni ya kawaida. Lakini wakati umesikia sauti na ukafunga hiyo macho, kuna kitu nimefanya hapa na wewe haujaona. Wale wenye wameona ni wakora ambao hawakufunga nini? Amen. So ukiwaza kuliko vile ulivyo, kwa hivyo nimezungumza kwamba usiwaze kuliko vile ulivyo. Ukiwaza kuliko kiwango chako cha kuwaza, ni wewe mtu yule ambaye watu wanaambiwa funga macho na unaangalia. Unawaza kuliko vile unavyotakana kuwaza. Amen. Amen. So unahitaji kujua kwamba tuko na viungo tofauti tofauti na kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kina uwezo wake. Kila kiungo kinafanikiwa mahali pake. Amen. Mimi nikiona wafanyabiashara kwa kanisa hili, ninaona watu ambao wana uwezo ambao mimi sina. Nikiona walimu hapa, ninaona watu ambao mimi sina uwezo wenye wako nao. Nikiona watu na kazi zao na talanta zao na vitu ambavyo wanafanya wakulima, mimi najua kwamba kuna kitu ambacho wako nacho mimi sina. Amen. Na siwezi kuwa kama wao, nao hawezi kuwa kama mimi. Tukifika level kama hivyo kanisa, tutaenda mbali. Amen. Lift up your hand and declare, my Father, nipe neema ya kukaa mahali penye panafaa kwa wakati unaofaa kwa jina la Yesu. Nipe number 5, number 5 because of the time. Number 5 very fast.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, nasi kila mmoja ni kiungo cha mwenzake.
Yeah. Number what? Tunaenda kwa number what? Number 5. Number 5. If you are a leader and tomorrow utakuwa kiongozi. Kama wewe ni kiongozi leo au wewe si kiongozi leo lakini kesho utakuwa kiongozi. Jambo la tano uzingatie sana. Jua kwamba wewe uko kwa ajili ya mwingine. You are there because of another person. Uko pale kwa sababu ya mwingine. Si leader, jua kwamba ukikosa kaa kwa kiti nimekwazika. Ukijua hivyo utaserve vizuri. Amen. Last time nilikuwa na my brother Hezron. Nilikuwa na my brother Hezron, nilienda kwao. Na nilikuwa naambia brother Hezron nikiwa kwao, nikamwambia kwamba hizi ibada tumekuwa nazo mbili pale kwa pillar sijakuona. So unaona amekaa hapo kwa pillar. Na anaweza bear with me a witness kwamba nilikuwa namwambia pale kwa pillar sijakuona. So watu wenye walikuwa kwa nyumba walikuwa wanashangaa kwa pillar gani? Lakini sasa mimi na yeye tunajuana ya kwamba network yake inashikianga kwa pillar. Amen. So if a leader you will understand ya kwamba kama kiongozi, kama utaelewa kwamba mimi ni kiungo cha mwingine, ama ukielewa wewe ni masikio ya eagles, utasikia kwa sababu ya eagles. Lakini usipoelewa hivyo, utamess up na eagles. Ukielewa kwamba wewe ni mapua ya eagles, utanusa harufu kama ni mzuri ni mzuri, kama ni mbaya ni mbaya. Yaani kubali ya kwamba wewe ni kiungo cha mwingine, na usipoona mwingine amekuja, jua kwamba kama mimi ni mapua, basi mdomo unahitajika hapa. Kama mimi ni mapua, basi mkono unahitajika hapa. Kama mimi ni mapua, basi mguu unahitajika hapa. Kama mimi ni mapua, basi macho yanatakana hapa. Mapua inaweza nusa kitu kibaya, inaweza nusa mbwa imeoza, lakini kwa sababu macho hayaoni, unaweza kanyaga ndani ya hiyo mbwa yenye imeoza. So you need your eyes.
As long mapua inakwambia kuna mbwa imekufia hapo. Kuna mbwa imekufa, kuna mbwa. Nini inanuka kama mbwa imekufa? Wanakwambia imekufia kwa barabara hapo mbele penye unaenda. When you don't have eyes, utasimama unangoja mtu akupitishe. Bali wakati uko na macho, utapita salama. So elewa tu kila mahali penye uko ya kwamba wewe ni kiungo cha mwenzako, ya kwamba I cannot do without you, I cannot succeed without you, I cannot go anywhere without you. I am here to tell the church, kanisa ili ukikosa kuingia basi umenikwaza, na mimi nikikosa kukuhubiria nasikiaga ni kama nimemiss kitu. Amen. Tell your neighbor, jirani, mwambie pastor akikuona anasikia amekamilika.
Pastor akikuona anasikia amekamilika.
Sasa mgeukie mwambie mwenye amekasirika, maana unajua tunaongea naona wengine wamekasirika. Akiniona ni Sasa ambia yeye, ambia jirani, pastor asipokuona hajakamilika.
Jirani, pastor asipokuona hajakamilika.
Amen. No, number 5, number 6. Nipe verse number 6. Let's go.
Tuna karama zilizotofautiana kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii, na tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Twende.
Kama ni kuhudumu, na tuhudumu. Mwenye kufundisha na afundishe.
Nasikia vizuri, shika break hapo. Leo sitaongea kuhusu unabii, maana unabii nitakuwa nakuja kwa kanisa nzima. Naongea kuhusu leadership. So leadership naongea kuhusu, tunaenda number what? Number 6. Number 6 kwa leadership, uweke kitu kama unadumu chini ya neema, uweke ya kwamba nifanye kulingana na vile mwito wangu ulivyo. Ndio maana Biblia inasema verse number 7, kama ni kuhudumu na tuhudumu. Yaani ni nini yenye waliona kwangu wakaniambia kwamba Elizabeth nitakuwa secretary wa kanisa? Nini chenye mchungaji aliona kwangu? Kama ni masomo, kuna watu wamesoma, sio masomo. Ni nini kingine chenye mchungaji aliona kando ndio akasema kwamba fanya nini? Kuwa secretary wa kanisa. So Biblia inasema kwamba kama ni kuhudumu na tuhudumu. Mwenye kufundisha na ajitahidi awe na neno, akisimama at least ana neno la kufundisha watu. Jitahidi, jitahidi. Tunakuja kufika hapo mahali, tunakuja kufika hapo mahali, tunakuja kufika hapo mahali penye tutakuwa tunakuwa kwamba mtu ambaye anasimamia evangelism, evangelism ni kutoka nje. Ukiangalia katika message yangu ya mwaka huu, message yangu mwaka huu, point number 2 ilikuwa kwamba to take seriously evangelism, tuhubirie watu, tulete watu kwa Kristo. So ndio maana Biblia inasema mwenye kuhudumu na hudumu, na kuna mwenye kufundisha. Kuna mtu wa kuhudumu na kuna mtu wa kufundisha, au ni watu wawili tofauti, my brother. Mtu wa kuhudumu is a person who standing in the place to give direction and to make sure vitu ziko sawa. Na mtu wa kufundisha ni mtu ambaye ameshika doctrine ya Deliverance Church, doctrine ya African Divine Church, doctrine ya African B, doctrine ya Islamic, doctrine ya New Apostolic. Sijasema kanisa gani ndio unasikia umekasirika. Doctrine ya Israeli. Kanisa gani ambayo sijasema yenye unasikia umekasirika kwa sababu sijasema hiyo? Doctrine ya PAG. Sasa umeridhika kama unataka kuleta ingine sema. Unajua naona unaniangalia mpaka unasikia kukasirika, ni kama sijataja hiyo kanisa. Sema nitaje. Kila kanisa iko na doctrine yake. Na mtu ambaye anafika mahali pa kufundisha, a teacher of the doctrine, anaposimama anafundisha, anasema we as this ministry, we believe in this, we walk like this, we do this. Na hao watu ni viongozi. Na kuna kiongozi mwingine yeye ana doctrine, yeye kazi yake ni kupanga vitu. Ana doctrine. Doctrine hana. One of my friend who is a pastor, I will not mention his name, but I know he's watching because he told me one time one day, he told me kwamba yeye ni mshirika wangu wa mtandao mbaya. Kila siku akitoka kanisani Jumapili anaenda anaweka kwa mtandao, anaangalia message yenye nimehubiri.
Ananifuata mbaya. Nikamwambia ni sawa. So nataka kuongea maana najua kwamba ananifuata popote alipo. So nataka kuongea ujumbe huu na usikie. Aliniambia kwamba na siku alialika mtu ya kwamba aje ahubiri kanisani mwake. Alipoalika mtu aje ahubiri kanisani mwake, mtu aliyekuja kuhubiri kanisani mwake akasimama. Alikuwa ametoka Nairobi na akasimama na akaanza kuhudumu. Aliposimama akaanza kuhudumu, akaanza kuguza mahali pengine penye huyu mchungaji alisikia kuwa uncomfortable. So huyu mchungaji alisimama tu kama ibada bado inaendelea, alisimama tu na akaenda na akachukua microphone. Alipochukua wewe wachana na fitina. Alipochukua microphone akamwambia, this is not our doctrine. Sasa ndio sasa ukiangalia hiyo ndio unajua kile ambacho Paulo anajaribu kusema. Neema yake inasema hiyo, sio yangu. Tuko na neema tofauti. Nakwambia Mungu, tuko na neema tofauti. So neema ya mchungaji alisimama akaenda akapiga microphone na akasimamisha mchungaji akamwambia, that is not a doctrine. Neema na kulingana na neema yake. So kuna wachungaji ama kuna watu viongozi ambao wamepewa tu kuhudumu, na kuna viongozi ambao wako na neema ya kufundisha. Ukikuja atakufundisha, atakwambia sisi Mountain of Victory, we believe in this, we walk like this, we do things like this, and this is our program. Ukikuja kwa ibada, tunakuwa na morning glory. Morning glory inaanza saa fulani, morning glory inakuwa na kitu fulani. Tukitoka kwa morning glory, tunakuja kwa ibada ya pili, ibada ya pili inakuwa namna hii. Tukitoka kwa ibada ya pili, tunakuja kwa ibada ya tatu, tunakuwa na kesha, atakwambia mtoto. Lakini ukikutana mhudumu, mtu wa kuhudumu, yeye hana mambo na doctrine. Yako tu na mambo moja, Yesu anaokoa. Kuja kanisani, mko na ibada ngapi? Wewe kuja utaonea huko. Na tuuliza nini mambo ya ibada, kuja utaonea huko. So ni vizuri pia ugundua kwamba kama umeitwa kwa ofisi, fanya kazi kwa ofisi ambayo umeitwa, kaa katika ofisi ambayo unafanya kazi, na uache kutafuta ofisi yenye haufanyi kazi ndani. Kama neema yako haifiki pale, wachana nayo. Nipe verse number 8 very quickly because of the time. Number 8, 8.
Kama ni kutia moyo, na atie moyo.
Kuna watu ambao mtakuja kugundua katika leadership ya kwamba your leader kazi yake ni kutia moyo. Akisimama kiongozi huyo akisimama anatia moyo. Na kama kuna ushirika ama kuna kitengo chenye viongozi wanaongea na nyinyi, kama kuna kitengo ama ushirika ama mahali popote kwenye unaongoza, kama utataka kuona watu wengi kwa kitengo chako, omba Mungu akupatie hiyo kutia watu moyo. Si kila mtu. Si umeona kuna mtu wa kuhudumu, kuna mwingine wa kufundisha doctrine. Ye kazi yake ni kufundisha itikadi bila unavyoamini, lakini kuna mtu kazi yake ni kutia moyo. Nitarudi kwangu hapo, sijafika. Haya, wacha tuendelee. Nikifika utaniambia sasa hapo ndio nakuanga. Najua kuna mtu hapa anasema kweli hapo sitaki. Kuna mtu wa kutia tu moyo. Maandiko yanasema kama ni na kutia moyo na atie moyo. Twende brother. Rudisha.
Kama ni kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya wengine, na atoe kwa ukarimu.
Wewe umeshawahi jua ya kwamba kuna kiongozi anaweza tu kuwa kiongozi kwa sababu kazi yake ana gharama, ana kipawa cha kutoa. Na watu wanampenda tu kwa sababu ya kipawa cha kutoa. Wale ambao mnaona TV, wale ambao wamejaliwa na TV, mnaona pastors wengine kwa TV, yeye amejaliwa kipawa cha kufanya nini? Kutoa. Anahubiri, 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 anafika mahali anamwambia wewe simama kuja hapa. Mbona unakaa hivi, unafanya kazi gani? Nilikuwa na biashara, biashara yangu ikaanguka. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nafanya kwa saluni, saluni yangu nikashindwa rent, nikafunga, nikakuja nikaanza biashara nikafunga. Sasa umekaa kwa nyumba, unafanya nini kwa nyumba? Ninakaa tu nikipata mtu wa kuosha manguo naenda kuosha manguo narudi. Nisipopata nakaa tu hivyo, chenye napata nakula. Unaona pastor anaingia mkononi, mfukoni, chwa, anatoa pesa, anatoa, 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 anamwambia enda uanzishe kitu na usonge mbele. Lakini naye kuna mwingine, msimchukulie makosa. Kuna mwingine mtu anakuja anakuambia pastor, nimefukuzwa. Wewe ni kama uko hapo, mbona unaanza kucheka? Huyu dada mimi sijamaliza point, nataka kusema huyu dada ameanza kucheka tayari. Kuna mwingine ambaye hajaitwa, na usione kwamba si mchungaji, ni mchungaji, anahudumu, ni kiongozi, lakini hana hiyo Anza kwenda kwa jirani, anasema Bwana akutie moyo, Bwana akusaidie. Biblia inasema kwamba nitafanya njia mahali pasipo na njia, Bwana huleta maji kwenye jangwa. Hivyo ndio maandiko yanasema. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakatoka Misri, wakapita kwenye jangwa miaka 40, viatu yao haikuzeeka, mavazi yao haikuchakaa. Bwana yuko na wewe, Bwana yuko na wewe. Wacha nikuombee. Father, in the name of Jesus. Wakati natoka hapa, Bwana amrisha mtu akutane na yeye kwa jina la Yesu. Amen. Tembea, Mungu akusaidie. Na nyinyi mnajua mnaonanga huyo si mchungaji. Soma maandiko. So kama kiongozi, wewe Mungu amekuita na amekupea neema ya kuwa kiongozi ambaye una level na kiwango cha imani ambayo inakuruhusu ya kwamba mwito wako ni kubariki watu. Bariki watu bila kudanganyika, bariki watu bila kunung'unika, bariki watu. Wacha watu wanaokuja na maishani mwako wakapate kitu. Changia watu mahitaji yao. Hiyo Francis uko hapo kweli? Ya kuchangia watu mahitaji. Unatikisa kichwa kwa nguvu sana. Uko wapi sasa? Hatujafika ama tumepita? Tumepita. Hatujafika. Hatujapita. Okay, wacha nione kiongozi mwenye ako hapa. Hapa ilikuwa namba ngapi? Namba ngapi? Unajua mimi niwache mambo ya manamba mwenyewe ushughulikie mambo ya namba. Hiyo ni namba ngapi? Namba 6. Basi kama kuna kiongozi ambaye amepewa neema na kipawa cha kukutana na mahitaji ya wengine ili ya kwamba atoe kwa ukarimu, lift up your hand like this. Huyu peke yake. Na ngojea. Muyenga mle. Hebu ambie vizuri, ongea vizuri. Ongea, waongeleshe. Ongeleshe kama mtu ana kipawa cha kuongoza akikutana mahitaji ya watu na kuwabariki. Soma alafu wapate mzuri haya wasomee. Najua nashangaa mikono naona iko chini. Hata Steve wewe umeweka mkono chini. Yaani watu wengi wako pale kwa kusema may the Lord bless you. Wako pale mahali pa kutia watu moyo. Biblia inasema na kutia watu moyo. Lakini wakutoa na kutoa. Hiyo huyo ndio akiwa nayo. Ukubali. Ukubali akona kutia moyo. Angekuwa na ile nyingine makulukulu inaenda. Mapata yote inaenda. Kila kitu akipata gari, gari lake unapata gari lake kila unaosha kila siku. Wewe unasikia kuboeka, unaambia hiyo na hiyo magari yenu. Si mnasikianga wanawake wanafikanga mara anaambia mume wake ya kwamba na hiyo kanisa yako. Hamjaisikia? Na hiyo kanisa yako. Na wanaishi pamoja, kila sema hiyo kanisa yako. Sitaki mchezo na hiyo kanisa. Ni hii. Hiyo huduma ni mbaya. Soma bwana usikie. Naona hapa Musa anasikiza kwamba Mungu ni
Kama ni kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya wengine, na atoe kwa ukarimu.
Asilalamike. Toa kwa ukarimu, toa kwa moyo uliokunjuka. Yaani ukikutana mtu akikwambia mimi nilikuwa kutoka huko, hata wakukuibia wote wanakujanga, wakukuibia wote wakishajua, hata wakuibia wote wanakuja. Ukimaliza tu ibada unasaka ibada, mtu anasimama hapo nje na alafu anaanza kulia, machozi ndio yanakuja. Pastor, pastor, pastor. Unamuuliza nini bana, nakwambia nimeibiwa tu fare hapa, nimeibiwa fare hapa, nimeibiwa tu fare hapa. Kuna siku nyingine tulikuwa tunakuja, tulikuwa na ibada, tulikuwa na church hapa mama, sijui kama unakumbuka. Church ilikuwa hapa ile mabati. Judingi alipatiana fare. Tukawa tunakuja kwa church Sunday, ilikuwa Sunday ama ilikuwa lini? Tukakuja kwa church alafu wajamaa wakaambia jamaa mwingine msalaba, hata wale akina Leki walikataa kumsaidia. Wakamwambia enda kwa kanisa lingine nasaidianga watu. Alikuwa ni Mjaluo. Alikuwa ameoa Mjaluo. Unakumbuka Musa? Alikuwa ameoa Mjaluo. Na Mjaluo anahangaika pale msalaba, anaenda kwa kila duka ananyimwa, anaenda kwa kila duka ananyimwa. Sasa finally wakamwambia enda hivi, hapo ukipita kwa polisi hapo kuna njia inaenda hivi. Kuna kanisa lingine liko pale la mabati limepakwa rangi ya mayai. Enda hapo, pastor hiyo kanisa atakupatia, atakusaidia. Huyo pastor anasaidianga watu. Sasa sisi tuko kwa ibada, nasikia naitwa. Naenda napata jamaa kwa pale na miguu tupu na suti. Anasema nilivamiwa nikanyang'anywa viatu, wakaninyang'anya bag nilikuwa nayo, nilikuwa natoka safari, wakachukua kila kitu. Mimi kwetu ni Homa Bay. Na sasa nikajikuta wamenileta mguu tupu huku na sina mtu wa kunisaidia.
Nimeenda hapa kwa sela, kila duka ninaenda ndani, na mimi niko na washirika hapo kwa maduka, wakina Fibu. Fibu wamekataa. Hata Fibu anamwambia enda kwa church, enda kwa church kwa hapa. So akaniambia finally nimetumwa nikuje hapa na watu wa msalaba, wafanyibiashara ni unisaidie. Nikamwangalia kweli ni miguu tupu, ako na suti imeshika uchafu, wamemchapa bwana. Ni Mjaluo kutoka Homa Bay. Mimi sijaoa Mjaluo, mimi nimeoa Mluhya. Mwenye angesaidia huyu mtu na Alexander. Na Alexander mwenyewe hataki kusaidia shemeji yake. Anatuma shemeji yake kwangu. Kwa sababu gani? Hii kitu ni kama wanaona iko tu ndani mwangu. Wanaiona, mimi sijatangaza, wanaiona tu. Sasa nikaambia yule ndugu, siwezi kukuamini. Akasema basi wacha nirudi kule nikuje na watu wenye wamenisaidia na kuniambia nikuje hapa. Akaenda akatoka kule na vijana watatu wa msalaba wenye mimi najua. Wakasema pastor, saidia huyu jamaa bwana. Unajua sisi hatuwezi raise fare ya kwenda Homa Bay. Homa Bay ni mbali. Hatuwezi raise fare kwenda Homa Bay. Mimi Homa Bay sijui, wakati huo sijui Homa Bay. Sasa tukaangalia, nikaita mama nikauliza, mama tufanye namna gani? Mama akasema sasa utafanyaje? Nikaita Judy hapa. Nikamwambia Judy, Judy, nikatoa Judy kwa ibada, nikaita Judy huko. Nikamwambia Judy, kitu cha kwanza huyu ni Mjaluo mwenzako na amenyang'anywa vitu, amepigwa na anataka afike kwao na hakuna vile atafika. So ametumwa kwamba sisi tumsaidie. So please ongea naye Kijadhe, alafu niambie anasema namna gani. Judy akaanza Kijadhe, jamaa akaanza kuongea. Wakaongea Kijadhe, wakaongea Judy akaniambia ni kweli pastor alishikwa, aliajakiwa na akashikwa na nikamnyang'anya kila kitu, alafu wakakuja wakamtupa kwa mto Enzamba hapa chini. Hiyo yenye unapita kuja akamtupa usiku. Sasa akatembea akakuja, alipofika kwa market hapa na akakaa tu kwa barabara mpaka asubuhi ilipofika. So nikamwambia Judy, okay sawa, kama ni hivyo wacha tuone vile tutamsaidia. So Judy akasema hapana pastor, sasa wacha kwa sababu amekuja, wacha nimpatie fare. Nikasema utakuwa umenisaidia. Kumpea fare, unajua juu atoke hapa anzie wapi. Sasa Judy anaanza kumweleza vile atatoka hapa, vile anafaa afike Luanda, vile anafaa atoke Luanda aende mpaka Kisumu. Akasema akifika Kisumu atajua kwenye anaenda. Hajawahi fika Luanda. So unaonaje? Msalaba yote. Na ndio maana wale washirika wangu wana msalaba. Wanajua kwamba kuna pastor mahali fulani. Ukinishambulia unashika breki kidogo. Ndio hii. So Biblia inasema na kama ni kuchangia ajili ya mahitaji ya wengine, na atoe kwa ukarimu wala si kwa kunung'unika. Kama ni uongozi, ambia jirani kama ni uongozi.
Kama ni uongozi,
Ambia jirani kuna watu wakiingia katika kuongoza wanaongoza vizuri, kwa sababu kuongoza ni kipawa.
kuna watu wakiingia katika kuongoza wanaongoza kwa sababu kuongoza ni kipawa.
So when the grace inakuwa juu ya watu na waingie na ajua kwamba I am a leader. Kuna kiongozi ambaye anajuanga yeye ni kiongozi. Some of the things ambazo zinafanyanga mimi nakuwa mwoga kuongoza, hata nawasomea time nyingine kwamba mimi unajua kwa shule hata sikuwahi kuwa prefect. Walininyima. Mpaka mwalimu anasema next time tukifungua wiki la pili tuta shuffle, mwenye amekuwa kiranja wa darasa tutatoa tuweke mwingine. Ninajaribu kukuja, nimevaa nguo nzuri, nimetuck in, najaribu kusmile wakati anaangalia katika darasa, najaribu kusmile. Mwalimu anakataa kuniona, anaona wengine, mimi ananikataa. So mimi nilikuwa kutoka chini kijua kwamba I'm not a leader. Lakini kuna watu tulijua kwamba ni kiongozi. Darasa la kwanza yeye ni kiongozi, la pili yeye ni kiongozi, la tatu yeye ni kiongozi, la nne yeye ni kiongozi. Atakuwa tu kiongozi, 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 kiongozi mpaka. Nasema ukweli ama nasema uongo jamani?
Kweli.
Alafu kuna wengine nilikuwa nawaonea vibaya sana. Wanaandikwa kwa yaani ni wanafunzi tunakuwa nao, lakini hao ndio wanapewa tu kibali ya kuendanga staff room. Yaani mwalimu akitaka tu ile vitu ya kuunda, anasema fulani kimbia staff room niletee hiyo kitu. Nasikia vibaya, na mbona huwezi ona sisi? So nilikuwa kama sina hiyo ya uongozi. So Biblia inasema kama ni uongozi na aongoze kwa nini?
Kwa bidii.
Aongoze kwa nini? Amekuwa hamwangalii katika maandiko. Kama ni uongozi aongoze kwa nini? Yaani imagine, sio tu aongoze watu, lakini anaongoza Wewe unaamkanga saa ngapi? Saa 12. Kama unataka kwenda kuleta mtu Luanda saa 11. A good manager. Nyinyi siwezi uliza. Nyinyi bwana, nyinyi mlilipa gharama. Haya nyinyi mkiamka, kama ingekuwa siku zetu mkiamka mnatembea na kiboko hivi. Mnaona tu watoto mbele. Hata walio nyuma yenu. Lakini sasa mlilipa gharama. Walimu wenye walituchunga sisi. Kuna mwalimu alikuwa, sijui kama siku hizi wako. Kuna mwalimu alikuwa anakujanga kwa darasa 5:30 amefika kwa shule. Na unajua akifika kwa shule tulikuwa tunaweka desk kwa mlango kufunga wale wenye hawajakuja. So akitupata tulikuwa tunatoka nyumbani na giza. Na unajua siku zetu darasa si kuanga na simiti. Unajua mimi nakaanga nafikiria nimekufa ama niko hai. Maana siku hizi nikienda kwa madarasa yote imewekwa simiti. Nikienda hata kuruduka dogo dogo imewekwa simiti. Sisi shule zetu hapa chini tulikuwa tunafanya hivi jasiri. Tulikuwa tunasimia. Hata hiyo shule unaijua sana. Sasa sisi Thursday ilikuwa siku ya kubeba simiti, inaitwa masamadi. On Thursday tungebeba masamadi. Unasikia head boy akisimama kwa parade anasema kwamba Thursday kuanzia class 4 kwenda juu mkuje na masamadi. Na masamadi tutaangalia kwa tukipita. Nyinyi mlisoma kama watoto wadosi, mlisikia mzuri. Ulibeba masamadi? Na huko kwenu mlipata wapi masamadi? Uliona, unajua kuboma? Nitatafuta mahali nikupeleke. Twende nibome hapa, wewe ubome hapa, mwingine abome hapa. Nitaangalia watu na nitakuwa napatiana, hata wewe nakupatia mahali ubome jioni. Sasa si tulitokanga time nyingine kwa sababu ya saa 11, na kulikuwa na jamaa alikuwa na punda anaitwa Makonjiro. Sasa kwa sababu unatembea usiku na kwenu hakuna ng'ombe, unanisikiza kweli? Kwenu hauna ng'ombe, na ukienda kwa shule bila masamadi, na kuambia ukienda kwa shule bila masamadi, watu wenye wanatoka area hii, watu wenye wanatoka Msalaba, watu wenye wanatoka Msalaba. Unajua mimi nilianza kuchukia Msalaba na nikasikia nikuje tu nihubiri hapa. Wangapi Msalaba hii mnajua Mr. Mieshi? Ni wewe peke yako. Wewe ulisoma kwa shule. Huyu ndio sasa, huyu ndio mzuri. Unajua Mieshi? Mieshi alikuwa my first headmaster. Yuko ama alikufa? Hapo. Hey, Bwana Mungu anapenda ule mzee bwana. Mieshi alikuwa my first headmaster akiwa na mke wake wa kwanza mwenye alikufa alikuwa anaitwa Kedrut, mnono hivi. Ndio alikuwa headmaster wangu wa kwanza. Na alikuwa anaishi kwa shule. Siku yenye ako kwa duty, unatoka usiku, sasa unatembea miguu ndio inatafuta masamadi kwa barabara. Tunakanyaga kwa mafi ya punda, unaweka. Utakumbuka ni mafi ya punda ukiwa kwa shule, wakati jua limewaka, mnaenda kwa parade saa 2. Sasa unaambia jamaa wa masamadi utoe hii masikio za punda umpatie aweke samadi, na yeye chukue samadi uweke juu yake. Na unafanya tu hivi kawaida, unaenda unaandika. Na tulikuwa tu sawa, tulikuwa sawa. Ikifika break tena mtu akinunua kitumbua anauma, alafu anakupatia na unakula, na mambo maisha inaenda sawa. Na tunaenda hivyo ndio tulikuwa. Wacheni na nyinyi wenye naona saa hii. So maandiko nasema kama ni kiongozi na aongoze kwa nini? Kwa bidii. Aongeze bidii katika uongozi wake, asiongoze kama mtu wa kawaida, lakini katika kuongoza katika nafasi yenye Mungu amekuweka ndani, uongeze hapo bidii. Listen to me, some of the leaders in this house. The reason why mnaniona nafanya vitu zenye nafanya, including prayers. Maombi mimi nilichapa na ninachapa na siku zote nachapa. Lakini I don't allow this house to be open with another person when I'm around. I open it myself and I began to pray. Why? Maandiko inasema kama ni uongozi, kiongozi anafaa aongoze akiongeza bidii ndani yake. Lift up your hand and declare, my Father, katika kila uongozi ninaoongoza ndani, ninaomba niwe na bidii Naomba niwe na bidii, naomba niwe na bidii, naomba niwe na bidii mahali penye ninaongoza.
My Father, katika kila uongozi naoongoza ndani, naomba niwe na bidii
Naomba e Bwana uniongeze bidii kwa jina la Yesu. Acha nikupe mstari mmoja nitoke hapo. Aha, kwa nini naomba kwamba mnayeongoza aongoze kwa bidii? Turn with me in the book of Timothy, First Timothy, First Timothy, First Timothy chapter number 5. Give me verse number 17. First Timothy chapter number 5, give me verse number 17.
Wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vizuri, wanaostahili heshima mara mbili.
Unasikia? Wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vizuri wanastahili heshima mara mbili. So kwa nini mahali penye naongoza niongeze bidii? Because nikiongeza bidii mahali penye naongoza pataanza kuzalisha, pataanza kuonyesha kwamba panafanya vitu vizuri. Let me give us a good example. Wale ambao mmekuwa hapa tarehe 1, mmeona tulipokuwa tunamaliza ibada mkaona our brother Amos akasimama hapa akakuja hapa na mabasha zinamchoma choma tu zinamdunga dunga tu. Akasimama akakuja hapa akasema, mimi kama kiongozi wanaume, Bwana asifiwe sana. Mkasema amina. Akasema kwamba tulionelea kwamba leo tarehe 1 huyu mama aenda kule kakitu, mzee aenda kule kakitu kutoka kwa idara ya wazee. Amen. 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 Si mnaona saa hii tumeweka kiongozi mwingine hapo. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vizuri wanastahili heshima mara mbili. And because this is the year of double harvest, Amos hawezi baki kwa kiti cha wanaume na kuna kazi nyingine hapo ambayo anataka na anaishughulikia. Unasikia? Sasa changamoto ni kwako my brother Enoch. Kwa muda ambao utakaa pale, kama hukai karibu na Amos umuuliza kwamba ujaribu kuniambia na ujaribu kunisaidia na ujaribu kunipa ushauri, ninaweza fanya namna gani nikafika mahali nikaongoza mahali penye naongoza vizuri nikaweza kupata heshima mara mbili. What can I do? Ukifika pale na uone ile point nilisema ya kwanza kwamba ninaweza, ninaweza, ninafika, ninainuka, mimi ni bora, mimi ni fulani, finished. Angalia mahali penye umepick from. Yule ambaye amekuwa pale akifanya pale, kuna vitu ambavyo ameweza akivibeba, amekuwa akiviendesha, amekuwa akivileta na iko perfect, na ukiangalia kweli unakubaliana kwamba hakuna mtu ambaye amefanya kama huyu. So tunapo step hapo, Mungu nisaidie, saidie. I need to deliver. I need to deliver. Ndio maana Biblia imesema na anayeongoza aongoze kwa bidii. Ya kwamba mahali penye naongoza sitaki nione pakishuka. Kwanza changamoto kubwa inaenda kwa nani? Changamoto kubwa inaenda kwa Alfred na Metri. Alfred na Metri, kama ushirika watu walikuwa wanaingia 15, ukiongoza kwa bidii watafika 30. Ukiongoza pasipo bidii watafika 7. Umeachiwa kama watu wanafika 15. Kitambo utoke hapo uachie mwingine amefika 7. Maana uongozi wenye unaongoza umekosa kuingiza bidii. Mama Dorothy, huyu dada amekuwa akiita mama, anakaa nao, anaongea nao. Kuna vitu amekuwa akipanga, kuna vitu amekuwa akifanya. Wakati una pick kutoka kwake, uliza yeye siri. Usipouliza yeye siri na uongeze vitunguu ndani, nyama ni nyama, hata kama haina vitunguu, na ikiwekwa vitunguu, ikiwekwa binzari, ikiongezwa mapilipili hoho, ikiongezwa makaroti, weka waru ndani, ama inaitwa nyama. So kuna yule ambaye akituma nyama kwa duka atapika tu nyama, bora ameweka kwa sufuria, amefunika nyama imetoka. Na kuna yule atajipanga na nyama hii atengeneze vitu mpaka hata kabla hajaweka nyama kwa sufuria, wewe ambao umekaa kwa sitting room, appetite imeanza kuingia. So nyama ni nyama, lakini nategemea mpishi.
Amen. So katika uongozi hakikisha kwamba unaongeza bidii. Kwa nini niongeze bidii? Naongeza bidii kwa sababu kuna faida. Faida number 1 ni kwamba nitapokea heshima. When I add bidii inaitwaje kwa kizungu? Walimu msaidie. Yeah? Ani hamtaki kusema. When I add diligence in what I'm doing, I will gain double portion of honor. People will respect me, and in the eyes of God, I will be respected and I will be honored. Yani kama unaandika. But when I just lead, because I'm a leader, without adding anything, nyama ni nyama, lakini bila kuweka chumvi, nyama yenye imewekwa chumvi na nyama yenye haijawekwa chumvi ziko tofauti. Nyama ni nyama. Naona Alfred ameanza vitina, anaambia huyu dada, niambie wewe utaweka nini kwa yako. Alfred, niko kwa separate hapo, nitakwambia ndio ukae hapo kwa Enoka kidogo na nilete Enoka hapo. Mambo ya kwanza kuuliza utaweka nini, hiyo achana nayo. Nyama ni nyama. Kuna nyama imewekwa pilipili mbali. Wewe ukulangi pilipili. Niliambia kulangi pilipili, aliniambia sasa uharibu pesa unanunua nyama tena unaweka vitu inaharibu mwili. Lakini kuna wale mmezoea pilipili kama nani? Kama Collins. Collins akisikia atakula nyama iwe pilipili mbali. Kama ni bure ndio kali. Ikiwa kwa nyama pilipili ni kali ikiwa bure, lakini ikiwa kwa nyama si kali, ikiwa kwa nyama ni tamu. So nyama ni nyama, lakini ile ya pilipili na kachumbari ni nyama, ile haina pilipili na kachumbari pia ni. Na ndio maana kuna hoteli zinakaribisha watu sana na kuna hoteli zingine hazikaribishi watu, lakini zote zinapika nini? Nyama. Na mtu akauliza mahali, kwani nyama yako unapikaga namna gani? Na sisi pia tunapika hapa nyama. Nyama ni nyama, lakini kuna vitu vinaweza badilisha nyama ikae nyama nyama nyama. Amen. Amen. Biblia inasema hasa wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha. Yaani unahubiria watu, unafundisha watu. Mahali penye una lead, haulead tu kwa sababu uongozi upo, lakini make sure kwamba unafundisha na unalisha watu neno na unawaonyesha njia ambao wanastahili waiendee na wanastahili kuifanya. Maandiko yanasema kwamba unastahili double honor. Amen. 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 Aya. Namba 2, kwa nini niongoze? Naongea points zenye ziko chini, ongoza kwa bidii. Unajua usiponifuata kwa umakinifu unaweza miss. Nilitoka kule kwingine nimefika kwingine ambazo point number 1 nimetoa kwa nini niongoze kwa bidii. Nikasema niongoze kwa bidii kwa sababu kuna double honor. Number 2, kwa nini niongoze kwa bidii? Ninaongoza kwa bidii kwa sababu watu wanaonifuata. Watu wanaonifuata, those who follows me, they will look like me. Kwa nini niongoze kwa bidii? Kwa nini niongoze kwa bidii? Ni kwa sababu wale wanaonifuata wanatakana waonekane kama vile mimi ninavyoonekana. Amen. Amen. Acha nikutafutie huu mstari haraka haraka. Nasikia ukikuja nikiwa hapa. 1 Corinthians chapter number 11, give me verse number 1. 1 Corinthians chapter number 11, give me verse number 1. 1 Corinthians chapter number 11, give me verse number 1. Belia, you are too slow today.
1 Corinthians.
Biblia inasema igeni mfano wangu kama ninavyouiga mfano wa Kristo. So kwa nini niongoze kwa bidii? Ninaongoza kwa bidii namba 2 kwa sababu watu ninaongoza wanaiga mfano wangu. For example, mimi nikiulizwa kwamba nikiambiwa na baba askofu ya kwamba Timothy, nataka nikutoe msalaba, nataka nikupeleke mahali pengine, na hatuna pastor ambaye tunaleta msalaba. Je, una mtu ambaye anaweza endeleza huduma ambao umekuwa ukiifanya? Lazima ndani mwangu ninajua kuna mtu anayenifuata. Lazima ndani mwangu najua kuna mtu anayeniiga. Lazima ndani mwangu najua kuna mtu ambaye mienendo yake na yangu haiko mbali. Ndio.
Ndio maana viongozi wote ambao wameteuliwa, nimekuambia sio sisi tumeteua, nimekueleza kwamba sio Francis ameteua au mimi au mke wangu. Sisi tulikaa kwa kikao na waliochagua ni wale walikuwa wanatoka pale. I can remember statement, allow me to say one statement. This man spoke to us, if I'm lying, he's here. He spoke to us and he said, I've been mentoring that man and I've been preparing that man and he's ready. If I give him that chance, he will work. Ni ukweli ama uongo?
Ukweli.
Simple as that. So, why do I need to lead with all of integrity? I need to do it because watu number two wananiiga. Mahali penye uko kama kiongozi, jua kwamba watu wenye unaongoza wanakuiga. Hata kama kuna wengine wanajifanya hawakusikii, lakini sikiza nikwambie, hata kama wanajifanya kwamba ni magaidi, lakini wanakuiga. Unajua aliposema tulikuwa tunaleta shida kwa sababu huyu alikuwa anataka kudrop na alikuwa anataka kudrop kwa huyo. Francis Ordio alikuwa anataka kudrop kwa this man. Na alisema kwamba I've been mentoring this man and I've been seeing this man all the time akitangaza matangazo. Hata time nyingine Frank amekaa tu hapa, unaona wewe anakuja na kitabu, anasema matangazo ya leo, nataka kuleta announcement, na anakuja anaanza kutangaza. Franco kama hayuko, unamwona amekuja. So huyu aliposema huyu akawa amenyonga Francis. Na nikauliza Francis, do you have anybody? Francis akasema ulijibu namna gani? Si ujibu asikie. Na unajua Irina anashangaa, unasema hakuna, na Irina anaweza tangaza matangazo. Irina unaweza tangaza matangazo? Sasa wanasema uanze kuja kanisani mapema, aanze kukumentor kutangaza matangazo. Because he was willing kudrop kwa yule, lakini ikawa yule naye huyo amemchukua. So haiwezekani. So kwa nini nafaa katika uongozi mahali penye nasimamia ni lead katika njia mzuri? Nina lead katika njia mzuri ya kwamba kuna mtu ananiangalia, kuna mtu ananifuata, kuna mtu ananiiga, kuna mtu anatembea na kuangalia vile ninavyotembea. Ndio maana Paulo anaandikia Wakorintho anasema, igeni mfano wangu kama ninavyokuiga mfano wa Kristo. Kristo alikuwa kiongozi, Paulo akaiga mfano wake. Paulo anafuata Kristo, anaambia watu wanamfuata, nifuateni mkiniiga, kwa maana mimi niko na yule ambaye anaiga. So kila kiongozi lazima kuwe na mtu ambaye unaiga na kuwe na nyuma yako watu ambao unajua kwamba unaiga wewe, wanakufuata. Hauwezi ukakosa kupata mtu, utapata mtu. Amen. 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 Least ni least but not last, or last but not least. Last but not least. Hebrews chapter number 13 verse number 7. Hebrews chapter number 13 verses number 7. Hebrews chapter number 13 verses number 7. Hebrews chapter number 13 verses number 7. Belia leo umenikalia ngumu. Wanyoa wiza. Wanyoa wiza. Unajua ukatae hao watu wakiona, kwa sababu unajua watu wengi wanafikiriaga tu mtu akiitwa Mnyore amevuta bangi. Sasa mimi nashangaaga na mnatuonea jamani. Belia ndio huyu anakataa hajawahi vuta bangi. Mwache kutuonea.
Maandiko inasema, wakumbukeni viongozi wenu wale waliowaambia neno la Mungu.
Aha.
Angalieni matokeo ya mwenendo wa maisha yao, mkaige imani yao.
Twende, twende, twende.
Yes?
Ulimaliza, ulimaliza.
Inasema, wakumbukeni viongozi wenu wale waliowaambia neno la Mungu. Angalieni matokeo ya mienendo ya maisha yao, mkaige imani yao.
Umesikia? So number 2, nimesema kwa nini niongoze kwa bidii? Ninafaa niongoze kwa bidii kwa sababu nyuma yangu kuna watu ambao wananiangalia, nyuma yangu kuna watu ambao wananifuata, nyuma yangu kuna macho mengi. Kuna macho yanayonitamani na kuna macho ambayo yanakataa kabisa. Mpaka anasema if God can ask me to be a pastor, I cannot be like that man. Na kuna macho yananiangalia yanasema kwamba if God can tell me today, do you want to be my servant? I say yes. Like who? Like Timothy. So I will work hard. I'll make sure ya kwamba naongoza watu kwa bidii, kwa sababu jambo la pili ni kwamba watu hawa wananiiga. Ndio maana mwandishi wa Ibrania anatuambia wakumbukeni viongozi wenu. Wakumbuke kwa njia gani?
Kukaa unaangalia tabia iliyo ndani mwako imetokana na kiongozi. Mwenendo unaoenenda umetokana na kiongozi. Ndio maana nasemanga ukienda nyumbani uende usome, enda usome nyumbani, usisomee hapa. Enda usomee nyumbani in the book of Numbers chapter number 13, uende usome yote. Numbers chapter number 13, uende usome yote. The Bible says when God was about to give the children of Israel the promised land, aliambia Musa kwamba select among them the leaders, 12 leaders, a leader from every tribe. Na wakaselektiwa na wakatumwa. Waliporudi 10 leaders walianguka. 2 leaders ndio walitoboa. 10 walianguka, 2 wakatoboa. So unapoongoza ama unapokuwa kwa kikundi ambacho una leader, my sister Sylvia, make sure ya kwamba unaongeza bidii katika kuongoza kwako, because there's somebody photocopying you. Kuna mtu pale anakuphotocopy. Na umesikia nikianza nisema namna gani? Aliye nje anajua kufanya nini? Kucheza mpira kuliko aliye ndani ya uwanjani. So kuna mtu pale nje wanaitwa substitute. Wewe ulikuwa mtu wa mpira. Unajua mimi kama kuna kitu kimenishinda ni hiyo. Kuna substitute amekaa tu pale nje na enda leba mpira kule. Mpira kutanga mbaya yeye. Daleba mpira kulia. Dakota 1 2 3. Wanaona neti imekatika. Mimi sio suba hiyo. Hadi unasikia mwingine anaambia mcheza mpira anaanguka, anamwambia wewe acha kuanguka kama mama kwa kiwanja. Yaani yeye anamaanisha yule ni mama. Yeye akienda pale hawezi anguka. Yeye ni mwanaume. Aliye nje anajua kucheza. So I need viongozi watia moyo ya kwamba katika kila sekta ambayo uko ndani unaoongoza, ongeza bidii. Kwa sababu kuna watu ambao watakukumbuka kesho. Kuna watu ambao watakuangalia matendo yako, watakuangalia vile unavyoenda. Kuna watu ambao watakuangalia kwa sababu maandiko yanasema wale waliowaambia neno la Mungu, angalieni matokeo ya mwenendo wao wa maisha yao, mkaige imani yao. Imagine wanaangalia vile wanavyoishi. So Enoch, kama umekuwa ukifail kuja kanisani, uko kwa tabu, kitabu huwezi rudisha. Kwanza kimesoma hapa mbele, kimesoma. Na once ulikataa kusema neno, mpaka ukasukumwa ndio ukasema amen. Ni sawa. Hauwezi rudisha. Na ndio maana tungekuita kwa mkutano jana kukuambia pale, na hata Dorothy tumekupigia simu. Hatujampigia simu. Lakini you can imagine kila mtu ambao waliselect amepatikana leo. Kwa nani alimwambia akuje? Nani alimwambia akuje? Ndio nikakwambia kuna some of you mko bora sana, lakini mliangushwa jana. Wakasema huyu hakujangi sana. Huyu hakujangi kwa ibada kuliko sisi. Huyu anakuanga mtu wa kuchelewa kwa ibada. Lakini weka fulani, weka fulani, weka fulani, weka fulani. Na tukafunga hiyo ukurasa na tukanyamaza. Na tukaambia ndio andika, tangaza. So ndio akatangaza na nikasikia Enoch anaambiwa usemi amen. Enoch nataka useme amen. Sasa Enoch uanze kujua kwamba watu walio nyuma wanaitwa wanaume, wanaangalia matokeo ya mwenendo wako wa maisha na wanaangalia imani ulionayo. So vile mlikuwa mmezoea huyu, mara nyingi mmezoea huyu kwamba akifika kwa mkutano aombe mwenyewe, aanze kuhubiri, aanze kufundisha. Hiyo muda ambaye atakaa chini, anakaa chini kukuangalia. Ulikuwa unaona chenye alikuwa anafanya ama huko unaona chenye alikuwa anafanya? So usifike hapo mwambie omba kwanza. Omba kwanza. Mimi bado sijashika mita. Hujashika mita gani? Na ulikuwa unafanya nini hapa? Kama mlikuwa chakula kikuja mnaanza kukula bila kunawa, sasa naangalia utaendelea kukula bila kunawa ama utaanza kunawa. Yeah. So Biblia inasema angalia matokeo yao ya maisha yao, alafu kaiga imani yao. Sasa vile umeiga imani ya huyo, anataka ione ikitenda kazi. Nani mwenye sijazungumza? Nikumbusheni. Nani wewe sijazungumza? Dorothy nimezungumza. Nani? Nani? Irene nimezungumza. Nani? Carol nimezungumza. Nani sijazungumza? Nani? Wewe. Sasa namaliza nikizungumzia wewe nikisema hivi, kesho yako utakuwa kiongozi. Na unapokuwa kiongozi kesho, angalia kazi vile utakavyofanya na utende kulingana na neema yenye utakuwa umepewa, na kisha kwa sababu ya wakati ufanye kazi yako kwa bidii. Na chini ya kufanya kazi kwa bidii, nimesema vitu viwili: uzingatie na uweke Bidii katika kazi yako. Amen. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka niombe na watoto wanaorudi kwa shule kwa jina la Yesu Kristo. I may go very fast because I'm trying to redeem time. Maana leo ni siku ya kwanza katika Januari, Jumapili ya kwanza mwaka.